بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Kitabu Manhaju as-Salikin wa Tawdihu al-Fiqh fi ad-Din. Katika wiki iliyopita tulianza kuizungumza as-sawm kama ni mukaddima, tukatoa taarifu za as-siyam, ambayo taarifu tulizotoa ni taarifu mbili, na zote mbili zina muradi mmoja, isipokuwa kuna ziadati za mufradati katika taarifu moja na taarifu nyingine. Taarifu ya kwanza ilikuwa inasemaje? Hadha ma sharahna. Taarifu ambayo tumetolea maelezo, al-imsaku biniyya, wa dhakarna ma'na al-imsak, na tukatoa maelezo maana ya an-niyya, na tukaleta taarifu ya niyya, tukasema niyya maana yake katika istilahi qasdu taqarruban ila Allah عن تناول المفطرات في شهر رمضان وزدنا وغيره من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. وتعريف ya pili tukasema, nani anakumbuka taarifu ya pili? Nani amsaidia? Hatukuandika wasail almufattirat, hatukuandika hiyo. التعبد لله سبحانه وتعالى بالإمساك عن الأكل والشرب وسائر المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس. التعبد لله سبحانه وتعالى نكمwabudu Allah subhanahu wa ta'ala بالإمساك, kutokana na kwa kujizuia, anil akli washurbi, kutokana na kula na kunywa, wasairil mufattirat, na baki ya vinavyofunguza, min tulu'i alfajri ila ghurubi shams, kutokea kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Tofauti iliyopo baina ya taarifu ya kwanza na taarifu ya pili, taarifu ya kwanza imetaja moja kwa moja al-imsaku biniyya, ya pili imeeleza at-ta'abbudu lillah subhanahu wa ta'ala pasina kutaja neno an-niyya. Na haikutajwa nia kwa sababu amesema at-ta'abbudu wal ibada, na ibada haitoitwa ibada illa biniya. Kwa hiyo aliyosema taarifu ya pili Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi, aliposema at-ta'abbud akaingiza nia katika neno at-ta'abbud, kwamba ibada haitasimama illa biniya, kama qala alayhi salatu wassalam, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Idhan man qasada as-sawma bighairi an-niyya al-mu'ayyana fala siyama lahu, laysa kadhalik? Naam, jazakumullahu khairan.
Hii ilikuwa ni bahthi ya kwanza ambayo hakuandika mwandishi taarifu as-siyam. Albahthu athani, bahthu ya pili katika siyam, fa'ala at-talib an ya'rifa aqsama as-sawm, vigawanyo vya funga. Uktubu aqsamu as-sawm, vigawanyo vya funga. Tunaigawa funga katika ugawanywaji wa aina mbalimbali. Ugawanywaji wa aina ya kwanza tunasema as-sawm yanqasimu as-sawm, inagawanyika funga bi'tibari kaunihi ma'muran bihi au manhiyan anhu shar'a. Yanqasimu as-sawm, inagawanyika funga yenyewe bi'tibari, kwa kuzingatia, kaunihi, kuwa kwake hiyo funga, maamuran bihi, ni chenye kuamrishwa, au manhiyan anhu, au kukatazwa, shar'a, kisheria, ila qismaini, katika vigawanyo viwili. Haya ameyataja ugawanyaji huu Al-Allama Ibn Uthaymeen katika Majmuu Fatawa, kadhalika Ibn Rushd katika Bidayatul Mujtahid. Yanqasimu as-sawmu bi'tibari kaunihi ma'muran bihi au manhiyan anhu shar'a ila qismain, katika vigawanyo viwili. Al-awwal, kigawanyo cha kwanza, as-sawmu al-ma'muru bihi shar'a, funga zilizoamrishwa kisheria. Al-qismu al-awwal as-sawmu al-ma'muru bihi shar'a, funga zilizoamrishwa kisheria. Hii ni qismu ya kwanza, as-sawmu al-ma'muru bihi shar'a. Kigawanyo hiki cha kwanza, wa huwa ala qismain, na yenyewe imegawa katika vigawanyo viwili. As-sawmu al-ma'muru bihi shar'a ala qismain, zimegawanyika zenyewe hii qismu al-awwal katika vigawanyo vingine viwili. Al-qismu al-awwal min al-ma'mur bihi shar'a wajibun bi asli ash-shar'i, wajibun bi asli ash-shar'i, wajibun bi asli ash-shar'i. Anakusudiwa au anakusudia ni funga iliyowajibika kwa asili ya kisheria. Kwa asili ya kisheria kivipi? Yani bighairi sababin min almukallaf, pasina sababu ya mtu mwenyewe. Sheria ndiyo iliyoamrisha ifungwe hiyo kwa ulazima, pasina kupatikana sababu iliyowajibisha funga hiyo kutoka kwa mtu mwenyewe. Sawa? Narejea tena, alqismu alawwal, qismu cha kwanza katika vigawanyo vya funga ni as-sawmu al-ma'muru bihi shar'a, ambayo yenyewe imegawa katika vifungu viwili. Kifungu cha kwanza as-sawmu alwajibu, somo ya wajibu. Somo ya wajibu. Somo ya wajibu ni ipi? Imegawika katika aina mbili. Aina ya kwanza wajibun bi asli shar'i, iliyowajibika funga hiyo kwa asili kisheria, yani bighairi sababi min almukallaf, yani hakuna sababu iliyofanywa na mukallaf, kwa maana kwamba kuna funga za wajibu zitakazowajibika kwa sababu ya mtu mwenyewe kufanya jambo mbidi afunge. Sawa? Kuna funga za kafara, mtu anatakiwa afunge kwa sababu yeye mwenyewe ndio kajiwajibishia kwa kosa alilofanya au kwa kujiwajibishia yeye mwenyewe. Lakini hii aina ya kwanza katika kigawanyo cha kwanza cha maamura bihi as-sawmu alwajib, wajibun bi asli ash-shar'i, wa huwa sawmu shahri Ramadan, Nayo ni funga ya mwezi wa Ramadhani. Asli yake Allah ameiwajibisha yeye mwenyewe, na asli yake katika hili amri yake imekuja katika aya Suratul Baqara. Man yaqra hadhihi al-aya. Jazakallahu khairan wa barakallahu fik. Asabta ma qulta, walakin hunaka at-tanbih. Napotoa dalili kwenye Qur'an al-Karim, katika adabu nzuri kusema qala Allah ta'ala au yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, kama dhakara al-muallif fi qawlihi ta'ala, qawluhu ta'ala. Hii ni katika adabu al-istidlal, katika adabu ya kutoa dalili. Hakadha katika utoaji wa dalili ya hadithi useme qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hasa ikiwa hukumbuki rawi, hukumbuki sahaba aliyesema, sawa. Ipendeza zaidi kusema kwa rawi, akhraja al-imam fulan, ndo masdar, sawa. Unapotoa dalili ya aya, hata kama aya ni tatu nne, sema qala Allah ta'ala, unasoma qala Allah ta'ala, unasoma qala Allah ta'ala. Hadha adabu al-istidlal. Naam, ikhwan, jazakumullahu khaira. Hadha aslu, hii ndiyo asli ya uwajibu wa funga ya Ramadhani ambayo tumesema ni katika kismu cha kwanza al-ma'muru bihi shar'a, ambayo pia katika vigawanyo viwili. Cha kwanza wajibun bi asli shar'i, ambayo ndiyo hiyo ambayo tunazungumza, sawa. Na katika hii as-sawmu al-wajib, aina ya pili ya somo ya wajib, wajibun bisababin minal mukallafi, wajibun bisababin minal mukallafi, iliyokuwa ni wajib kwa sababu ya iliyotokana na huyu almukallaf. Almukallif albaligh, aliyekuwa baligh, ambaye amekalifishwa na sheria kutekeleza yale ambayo ya lazima kwake. Aliyekuwa chini ya umri wa baligh hakukalifishwa kuswali. Aliyekuwa baligh amekalifishwa lazima aswali, asiposwali atapata madhambi. Na hizi ni funga wanazitaja wanawachuoni, aina zake ni tatu hizi za wajibu bisababin min almukallaf. Kuna saumu nadhiri, saumu ya nadhiri. Hii saumu ya nadhiri haikuwa wajibu, lakini mtu aujaba binafsihi, amejiwajibishia kwa nafsi yake yeye mwenyewe. Tutatoa maelezo huko mbeleni katika sunna, katika hizo funga hizo. Kadhalika kuna funga za al-kaffarat, saumul kaffarat, funga za kafara. Funga za kafara mathalan man wataa zawjatahu fi nahari Ramadhan, aliyemwingilia mkewe mchana wa Ramadhani, na yeye ni katika wale ambao wamewajibika kuifunga ile siku, atakiwa atoe kafara huyu kufunga miezi miwili mfululizo, sawa. Kadhalika aliyeua, sawa, na minginezo katika kafara ambazo wanawachuoni wamezungumza. Kadhalika kafara ya kiapo, aliyeapa yamini yake hakutekeleza, pia anatakiwa na yeye ajatoe kafara ya funga, kama ambavyo itakuja maelezo katika nukta hizo. Kadhalika aina ya tatu ya funga ambayo bighairi bisababin min almukallaf, alqada, funga ya kulipa. Amekula Ramadhani mchana, sababu iliyomfanya afunge mwezi wa Shawwal kwa wajib ni kwa sababu ya tendo lake alilofanya katika mwezi wa Ramadhani la kula mchana, kwa sababu ile imemfanya aje ile funga, sawa. Hizi ni aina tatu za wajib bisababin min almukallaf. Hii ni aina ya kwanza au kismu cha kwanza katika as-sawmu al-ma'mur bihi shar'a, as-sawmu al-wajib. Al-qismu thani, kifungu cha pili katika al-ma'mur bihi al-wajib, as-sawmu al-mustahabbu au yusamma sawmu at-tatawwu'i. Inaitwa as-sawmu al-mustahabbu au sawmu at-tatawwu'i, funga za sunna, funga za sunna. As-sawmu al-mustahabbu ala qismain aidha, pia katika vigawanyo viwili. Al-qismu al-awwal صوم التطوع المطلق، Saumu at-tatawwu'i al-mutlaq, funga iliyokuja sunna mutlaq, imeachiwa tu, imeachiwa moja kwa moja kufungwa kwake. Huwa nayo ma ni ile ambayo jaa fi nususi, imekuja katika nususi. Jaa fi nususi, imekuja katika nususi, ghaira muqayyadin bizamanin muayyanin, pasina kufungwa muda maalum. Saumu at-tatawwu'i al-mutlaq, saumu ya tatawwu al-mutlaq, wa huwa nayo ni ile ambayo ma jaa fi nususi, ambayo imekuja katika dalili, ghaira muqayyadin, pasina kufungwa, bizamanin muayyanin, kwa muda maalum, bizamanin muayyanin, kwa muda maalum. Mtu anaweza kafunga tu funga hiyo mutlaqa pasina kufungwa na muda maalum. Yani inapendezeshwa funga hiyo kutekelezwa muda wote isipokuwa muda ambao umekatazwa na sheria. Mfano kama hiyo ni funga gani? Yani anaweza akatoa mfano, yani ghairu muqayyad. Funga ya Nabii Daud, funga ya Nabii Daud haikuwekewa zamanun muayyan, kwamba lazima ifungwe siku fulani. Anafunga mtu siku moja anaacha siku moja, ni mutlaq, imeachiwa moja kwa moja. Mfano mwingine, jazakallahu khairan, kadhalika funga siku tatu kila mwezi. Waweza kufunga kumi la kwanza la mwezi siku tatu, waweza kufunga kumi la pili, waweza kufunga kumi la tatu. Japokuwa wapo na wachuoni walioonelea kwamba kuna yani fadhila bora ni kufunga masiku meupe, lakini nisipofunga masiku meupe sijapata, nimepata sawa sawa. Kwa hiyo hii ni mutlaq, imeachiwa katika sheria, muda wote mtu anaweza akafunga. Naam, funga nyingine, fa hadha yajuz. Mtu ameamka asubuhi hakuwa na nia ya funga mathalan, kafika mchana hajala, fanawa bisum, kama Mtume sallam alikuwa akifanya, kama hadithi ambayo tutakuja tutaiona hapa biidhnillah tabaraka wa taala. Anaingia ndani ya nyumba, anauliza chakula kipo, anaambiwa leo chakula hamna, sema idhan ana saim, basi mimi nimefunga. Hadha mutlaq, haizingatii siku fulani na siku fulani, isipokuwa siku ambazo zimekatazwa katika sheria. Siku ya Eid mathalan huwezi kufanya hivyo, lakini bighairi dhaka al-yawm au wasairi almanhi waweza ukafanya wewe, wala sheria haikukataza. Imefahamika? Na nimesema isipokuwa siku ambazo zimekatazwa katika sheria. Katika maelezo yangu nimesema hii funga yustahabu adauha fi kulli waqt illa alwaqt almanhi, isipokuwa nyakati zilizokatazwa katika sheria. Zilizokatazwa huwezi kufanya hivyo. Naam, hii ni aina ya kwanza ya as-sawm almustahab. Tuko pamoja? An-naw'u athani sawm at-tatawwu' al-muqayyad. Sawm at-tatawwu' al-muqayyad, funga ya sunna iliyowekewa muda maalum. Al-muqayyad bimaana wa huwa ma jaa fi an-nusus muqayyadan bi zamanin muayyan. Wa huwa nayo ma ni ile ambayo jaa imekuja funga hiyo fi nususi katika dalili, muqayyadan imefungwa, bizamanin muayyanin, kwa muda maalum. Huwezi kuifunga funga hiyo isiyokuwa muda wake. Mfano somo ya Arafa quyida biyawmin muayyan, huwezi kufunga somo ya Arafa siku isiyokuwa ya Arafa. Sasa kifunga mtu mwezi 9 ikiwa ni Arafa amesimama kule watu amesimu. Akifunga siku ambayo Arafa hajasimama ni muqayyad mutlaq. Siku na watu wanafunga siku ambayo watu hawapo kule Arafa, hao utawaambiaje? Utawaambia jazakumullahu khaira, utawaambia rahimakumullah, rahimakumullah. Kwa hiyo hii ni muqayyad Arafa. Mfano mwingine, somo yaumi Ashura, siku ya Ashura ambayo hii ni tarehe ngapi? 10. Ashura ni 10, Tasua ndio. Kwa hiyo hizi Indimam katika sunna. Ashura huwezi kufunga isiyokuwa mwezi wa Muharram tarehe 10. Sasa tarehe 10 zipo nyingi. Je, uweza kufunga Safar 10? Hapana, lazima iwe tarehe 10 Muharram. Na nyingine katika muqayyad ashru Dhulhijja, kufunga masiku 9 aslan ya kufunga, sawa, masiku 9 kufunga ndani ya masiku 10 ya Dhulhijja. Huwezi kufunga katika Dhulqaada, lazima iwe Dhulhijja. Naam, nyingine yaumul ithnaini wal khamis. Jumatano umefunga nini? Umefunga Jumatatu. Hii Jumatano lazima ufunge Jumatatu au ufunge Alhamis, huwezi kufunga nje ya siku hizo. Sita min Shawwal, pamoja na kwamba unafunga siku yote ya sita, lakini ndani ya mwezi wa muqayyad fi shahrin muayyan, imefungwa katika mwezi maalum ambao ni Shawwal. Huwezi kufunga Rajab ukasema sumtu, mimi nimefunga siyami sita min Shawwal. Lazima imefunga katika. Ndio maana zimekuja khilafu za wanawachuoni kuhusu mwanamke ambaye anadaiwa mwezi mzima wa Ramadhani. Je, afunge Ramadhani ataipata sita Shawwal? Akasema afunge Ramadhani, Shawwal ataikosa, atafunga baada ya mwezi wa Shawwal. Khilafu zikaja za wanawachuoni, sema ni muqayyad fi shahrin muayyan. Naam, nyingine au zimeisha? Masiku meupe ambayo ikiwa utanuilia kufunga masiku meupe itakuwa ni muqayyad. Sasa mimi nafunga ayyamul bid, itakuwa ni muqayyad mwezi 13, 14, 15. Wa illa ukifunga siku tatu kila mwezi utakufunga siku yote ikawa ni mutlaq. Naam, jazakumullahu khaira. Hii ni aina ya kwanza ya ile funga ambayo aina yake tumesema ni al-ma'muru bihi shar'a, ambayo ma'muru bihi shar'a imegawika katika makundi mawili, as-sawmu al-wajib was-sawmu al-mustahab, ambao al-wajib pia imegawika katika aina mbili, wajibun bi asli shar'i na wajibun bi sababin min al-mukallaf. Na aina ya pili ya somo al-mustahab imegawika sehemu mbili, somo tatawwu al-mutlaq na somo tatawwu al-muqayyad. Nimezungumza, sio kama mmedhibiti ndivyo. Hebu mtu mmoja anipe kule mchanganuo alivyoandika yeye, kama mmedhibiti ndivyo sawa sawa. Naam, Abu Muadh au Abu Ahnaf, jazakallahu khairan. Kama mmoja amedhibiti hivyo. Haya, hii ni aina ya kwanza ambayo ni al-ma'mura bihi shar'a. An-naw' al-qismu athani as-sawm al-manhi anhu shar'a. As-sawm al-manhi anhu shar'a, somo iliyokatazwa kisheria, somo iliyokatazwa kisheria. Wa huwa ala qismain, nayo imegawika sehemu mbili. Alqismu alawwal sawmun muharramun, funga ya haramu. Funga hiyo ni haramu moja kwa moja, funga hiyo ni haram ay mamnu. Mfano funga siku ya Eid, somo yaumil Eidain, kufunga siku mbili za Eid, yani Eidul Adha wa Eidul Fitri. Amma Eid al-Adha yeye ipo siku yenyewe ya Eid na ayyam at-tashriq, isipokuwa kwa al-Hajj, yule ambaye hakupata kule katika manasiki yake al-hadi, yatafunga siku tatu zile za ayyamu at-tashriq. Ama asiyekuwa huyo, siku tatu za at-tashriq, yani mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13, zile ni haramu kufunga, ni ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin min Allah. Naam, hii ni Muharram ya kwanza. Ya Muharram ya pili, kufunga Jumamosi ni Muharram mutlaka, kuna taqyidi yake. Ipo nyingine somo ya haram. Ha? Kufunga Rajab mosi? Hapana, hiyo sio haram. Ijumaa sio haram, hii ya bid'a.
Kufunga Mi'raj, kuna Mi'raj, kuna qismatu rizqi, hizo ni bid'a. Kufunga yaumu ashak, lakini sio muharram mutlaq, kwa sababu kama mtu afunga funga zake anafunga, sio haram. Jazakallahu khairan wa barakallahu fik. Kufunga mwanamke ambaye ni haid, na nikisema haid anaingia nufasa, somu alhaid, funga ya mwenye hedhi, haram, haram, hafai kufunga, bali atapata madhambi akifunga. Kifunga siku ya Eid unapata madhambi, na ukifunga mwanamke akifunga hali ya kuwa yupo katika udhuru wa kisheria kama ni hedhi au nifasi, haramun alaiha, hiyo ni haramu juu yake. Nayo ni aina hizo ni mbili tu. Ama makruhu sasa ndo aina ya pili ya saumu almanhiyu, saumun makruhu, ndo ambao nyinyi mmezitaja sasa hivi. Makruhu imekirihishwa na sheria. Mfano siyamu yaumi Arafa lilhajj, haji akifunga yaumu Arafa ni makruhu. Kuipekesha siku ya Ijumaa peke yake, sawa, ni makruhu, kumekirihishwa katika sheria. Ndio maana kuna kuja khilafu za wanawachuoni kwa mtu anayefunga hizi sita Shawwal akafaridisha, sema hapana, sababu ya nia. Wengine wakasema Jumamosi kufunga kwa mtu akifunga Jumamosi ikitokezea Arafa Jumamosi isifungwe. Si za kauli aqwali za kuonyesha hii ni makruh, si haramu mutlaq. Sawa, kwa yumkini ikafungwa, yumkini isifungwe. Kwa sababu ambazo zimekatazwa moja kwa moja ni kufunga siku za Eid na mwanamke mwenye udhuru. Ama makruhu aina ya pili ndizo ambazo nyinyi mmezitaja. Hii ni bahthi katika masala ya funga, bahthi katika masala ya funga. Naam, bid'a manake hazijakatazwa katika sheria tahrimu yake moja kwa moja, kwamba yumkini mtu akafunga. Mfano kufunga Rajab, Rajab ni kufunga bid'a. Mfano hiyo siku ya Mi'raj, sawa, ni bid'a kufunga, lakini mimi nafunga zangu, mimi nikifunga nikasadif, je? Lakini siku ya Eid hata uwe nafunga zako huwezi kusadif. Samahani, nimesadifu siku ya Eid, mimi nafunga siku moja naacha siku moja. Kwa hiyo leo siku yangu ya kufunga siku ya Eid, je, unaweza kufunga? Haramu kufunga. Au mwanamke mwenye hedhi anafunga siku moja anaacha siku moja, akasadifu kaingia hedhi siku ambayo anatakiwa afunge, je, atafunga siku ile? Afunge. Lakini yule anafunga siku moja na kuacha siku moja, imesadifu katika Mi'raj, je, asifunge? Anafunga. Imesadifu Ijumaa, je, asifunge? Anafunga. Imesadifu Jumamosi, je, asifunge? Anafunga. Sawa. Kwa hii ni sio haram, ni manhi yake ni makruhu, sawa, lakini sio haram mutlaq. Allahu a'lam. Naam. Hii ni katika upande wa bahthi ya jambo la funga. Hukumu ya funga dhakara almuallif rahimahullahu ta'ala. Nini hukumu ya funga? Rejea kwenye kitabu chako. Hukumu yake, qala al-aslu fihi qawluhu ta'ala, asli katika hilo kauli yake ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamin, kutiba alaykumus siyam, kumefaradhishwa juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mupate muwe wachaji, ili mpate kuwa wachaji. Tuko pamoja? Haya, kuna fadhail za funga. Hii nataka niache kazi, sitaki kutaja hapa, nataka niache kazi watu wakajikurupue kidogo. Siku ya Jumamosi inshallah unazo wewe fadhila zako za funga zilizotajwa katika sheria kama 10, 15, unaziweka pembeni mwenyewe, umezihifadhi au umeziandika. Ukinyoshoa kidole unataja ile fadhila ya funga, sawa. Afu sisi tutazitolea maelezo kwa ajili ambao wanasikiliza kupitia rekodi wazisikie. Sasa zidhibiti nyingi, kwa maana ikitajwa hiyo sitokairejea.
Sawa. Mathalan mtu kataja man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ndio hifadhi wewe au ndio iandika wewe. Sasa nikunyosha kidogo naambia yangu ndio ile, zipo nyingi. Kwa taja nyingine, tataja nyingine. Man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allah wajhahu 70 kharifan minan nar. Na unadhibiti mwenyewe katika na ushakupa mwelekeo kwamba ndio hizo ndo fadhail. Sawa. Ndio kutolea maelezo hadithi ambazo mtazitaja biidhnillah tabaraka wa taala. Qala wayajibu siyamu ramadana ala kulli, na inawajibika funga ya Ramadhani juu ya kila. Wayajibu siyamu ramadana, na inawajibika funga ya Ramadhani ala kulli, juu ya kila. Sasa hizi yajibu siyamu hukumu yake ni wajib, tunafahamu kama aya ilivyotangulia. Aliposema wayajibu anakusudia kutaja shurutu as-siyam, anakusudia kutaja shurutu as-siyam rahimahullahu ta'ala. Shurutu as-siyami, funga za sharti za funga, na sharti zinatangulizwa kabla ile ibada yenyewe, kwa maana atakayetimiza sharti hizi wajaba alaihi as-siyam, imewajibika kwake yeye funga.